أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, hasara kubwa kuliko zote ni pale unapofanya kazi kwa bidii ukidhani kuwa unapatia na ukidhani kuwa utakuja kupata faida kubwa kwa hiyo kazi unayoifanya, kumbe unafanya kazi ya hasara, na mwisho wake juhudi zako zote, muda wako wote, rasilimali yote uliyoitoa katika kazi ile uliyoifanya, malipo yake ni sifuri. Hiyo ni hasara kubwa kuliko zote. Ndugu zangu Waislamu, mimi na wewe tupo hapa duniani kwa mkataba maalum. Allah subhanahu wa ta'ala ametuleta, tuna makubaliano naye ya kuja kufanya ibada kwa masharti ambayo Allah ametuwekea. Tunafanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameahidi kutulipa pepo. Sisi tunafanya naye biashara kwa kumwabudu kwa masharti ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka. Matendo yetu yote tunayoyafanya ni kwa ajili ya kutafuta radhi zake na sio radhi za yeyote mwingine. Lakini kwa bahati mbaya, ndugu zangu Waislamu, wengi miongoni mwetu tumeghafilika. Tunafanya biashara, tunahangaika sana, lakini tumekiuka makubaliano, na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni hasara kubwa. Tukiwa tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, ambaye masahaba na waja wema waliotangulia walikuwa wakitumia kipindi hichi kufanya maandalizi ya kinafsi, kiroho kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, ni muhimu tukaingia gereji, tukazipeleka nafsi zetu gereji zikafanyiwe service, kwa sababu msimu wa biashara kubwa na Mwenyezi Mungu umeanzia sasa hivi. Na kama tutaingia katika msimu huo na engine za hovyo, hatutopata faida ya aina yoyote. Kwa hiyo khutba yetu ya leo inakusudia kutufanyia service nafsi zetu, tuweze kujiangalia na kujitathmini ili tuweze kufaidika na misimu ya kheri ambayo imeanzia hivi sasa hivi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema, qul, waambie wewe Muhammad, hal nunabbiukum bil akhsarina a'malan, je, tuwazindueni ni watu gani waliokula hasara kuliko watu wote? Al-akhsar kwa lugha ya Kiarabu, aliyokula hasara maradufu. Je, Niwazindueni, niwaambieni watu waliokula hasara kuliko watu wote? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anajibu, anasema alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya. Subhanallah, ni wale ambao kuhangaika kwao katika maisha ya dunia pameruka patupu. Wamehangaika sana, lakini dhallu, walipotea. Kibaya zaidi, wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sunaa, hali ya kuwa wanadhania kwamba wanayoyafanya ni mambo mazuri. Wao wamepotea, wanachokifanya hakina faida yoyote, lakini kwa mtazamo wao wanahisi kwamba juhudi yao itakuja kulipwa. Hao ndio watu waliokula hasara kuliko mtu yoyote mwingine. Aya hii iliteremka kwa mushrikini, lakini Imamu At-Tabari anasema inamuhusu mtu yoyote bila kujali dini yake, ambaye anafanya mambo akidhania kwamba atapata malipo, lakini amekosea katika kuyafanya na mwisho wa siku hapati kitu chochote. Kwa hiyo mimi na wewe tunaingia ndani ya aya hii. Ndugu zangu Waislamu, moyo wa ibada zetu na matendo yetu ipo katika nia na ikhlas. Chochote unachokifanya ni lazima kiwe na nia, lakini nia imegawanyika sehemu mbili: nia njema na nia ovu. Utakachokifanya kwa nia njema ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala inakupelekea kuwa na ikhlas katika kile unachokifanya. Kwa hiyo matendo yote, mkataba wetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika biashara tunayoifanya, sharti kubwa na la msingi ni nia na ikhlas katika yote tunayoyafanya, kwamba tunayafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na sio kingine. Jambo lolote unalolifanya ndugu yangu Muislam lisiokuwa na nia linaingia katika maeneo mawili. Hilo jambo litakuwa ni ada, ada tu na desturi, au litakuwa ni shirki. Katika sehemu mbili. Jambo lolote bila nia, ada, na ibada yoyote bila nia, shirki, mshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutoe mfano kidogo, mfano wa ada za kawaida. Ada ya kulala. Tunafahamu maumbile yetu sisi, unafanya kazi, unafika sehemu umechoka, unahitaji kulala. Ada ya kawaida. Ada hii inaweza ikageuka ibada kwa nia, na inaweza ikabakia ni ada kwa kosa nia. Umechoka, umejitupa kitandani, ukasema leo nimechoka sana, nataka nipumzike mapema, ukalala. Hiyo ni ada. Usingizi wako wote uliolala ni ada, hulipi kitu chochote, jambo la kawaida. Lakini ukisema napumzika, naingia kitandani kupumzika ili nipate nguvu ya kuamka na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima alfajiri au unapokwenda kufanya kazi, tayari umekushaweka nia ya kumwabudu Mwenyezi Mungu katika kulala kwako. Ni kitu kidogo sana kimebadilisha kutoka kwenye ada kuwa ni ibada, na kitu hicho ni nia ya kutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipe kwa unachokifanya. Hali kadhalika kuoga, jambo la kawaida. Mtu anasikia joto, acha nipunguze joto kidogo niingie bafuni nioge. Unaingia kweli, unaoga, ada, hulipi chochote. Lakini ukiweka nia, naingia nioge, tunazungumzia kuoga kwa kawaida tu, naingia kuoga nipate nguvu na nashati ya kuweza kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukaweka nia hiyo, kuoga kwako kunaogeuka kutoka katika ada kunakuwa ni ibada. Ndugu zangu, vile vile kuzihudumia familia zetu, hili jambo watu wengi sana tunalisahau, na kusema kweli tutakuja kula hasara kubwa sana. Ukifikiria wewe ambaye una familia, ni shilingi ngapi ulizozitoa tangu umeanza kuhudumia familia yako mpaka leo? Chakula, mavazi, nyumba, sijui afya, ada za shule, Piga hesabu, ni mamilioni ya fedha. Lakini kama ulikuwa unahudumia familia yako kiada, kwamba natoa nahudumia familia yako, nawajibika niihudumie, umeihudumia familia yako ada. Lakini kama utaweka nia ya kutoa sadaka kwamba nahudumia familia yangu na kile ninachokitoa ni sadaka kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi wote hapa tumetoa mamilioni ya fedha sadaka. Lakini unaweza ukakuta siku ya Kiyama kwenye daftari lako huduma zote ulizozitoa hazijaandikwa, na hiyo ni hasara kubwa sana. Mamilioni yapo kweli yanaonekana, lakini ni ada uliyatoa tu kwa mazoea. Lakini ungeweka nia kwamba kila ninachokitoa ni sadaka, basi unakikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imamu Ibn Rajab rahimahullahu anasema katika hadithi ya Bukhari, idha anfaqa ar-rajul ala ahlihi, mtu anapotoa nafaka, matumizi kwa familia yake, wa huwa yahtasibuha, hali ya kuwa anatarajia malipo kwa kile anachokitoa, kwamba Mwenyezi Mungu unaona natoa, namnunulia mtoto nguo, nanunua chakula, Mwenyezi Mungu unaona nafanya hivi kwa ajili yako, fahuwa lahu sadaqa, hicho anachokifanya kwake yeye kinahesabiwa kwamba ni sadaka. Ni wangapi tunafanya hivyo ndugu zangu Waislamu? Wachache. Tunahisi kwamba tunaishi tu, lakini tunapoteza fadhila kubwa ambazo siku ya Kiyama tutakuwa al-akhsarina a'malan, tumekula hasara katika matendo yetu, kwa sababu matendo yamekosa nini? Nia ya kumwelekezea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pima sasa mifano hii niliyoitoa kwa mifano yote mingine, kazi ofisini, biashara, sijui nini, zote kama hazina nia ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, unatimiza wajibu wako tu, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna kitu ambacho kitaandikwa kwamba umekitanguliza. Ndugu zangu, nia ni makusudio yaliyopo katika moyo. Kwa nini nafanya kitu hichi? Pale unapojiuliza kwa nini nafanya kitu hichi, ndio nia. Itakuwa ima ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu au kwa ajili ya jambo jingine. Kama nia yako ni kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo inakupelekea katika yale unayoyafanya yanakuwa ni matendo yenye ikhlas ndani yake. Ndugu zangu Waislamu, kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayozungumzia swala la nia na ikhlas, ambayo wanachuoni wa Kiislamu wanasema hadithi hii ni theluthi ya Uislamu wetu, theluthi moja ya tatu ya Uislamu. Imam Shafi anasema hadithi hii imeingia katika milango 70 katika milango ya ilmu, milango ya fiqhi. Nayo ni hadithi ambayo wanachuoni wa Kiislamu wote walioandika vitabu wote wameifanya hadithi ni ya kwanza. Kila kitabu kifungua ndo hadithi ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni hadithi sahihi iliyopokewa na Bukhari na Muslim. Anasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Imepokewa na Umar ibn al-Khattab, anasema sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia kwa masikio yangu Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, innamal a'malu binniyat, hakika matendo yatalipwa kwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika kila mtu atalipwa kwa kile alichokinuia. Kama ni kizuri atalipwa vizuri, kama ni kibaya atalipwa vibaya. Kulli mri'in ma nawa, kila mtu atalipwa kwa nia na makusudio ya kile alichokifanya. Kisha akafafanua maana ya hadithi, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, yule ambaye kuhama kwake kutoka Makka kwenda Madina ni kwa ajili ya kumtafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, basi huyu atakuwa amehama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Waman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha, na yule ambaye kuhama kwake ni kwa ajili ya kutafuta maslahi ya kidunia, au imraatin yankihuha, au kuna mwanamke anataka kwenda kumwoa, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi kuhama kwake atapata kwa malengo na nia ya alichohamia. Ndugu zangu, hadithi hii muhimu sana ambayo inaonyesha nia na ikhlas katika matendo yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata dhiki katika mji wa Makka, Waislamu wakawa hawawezi tena kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ami yake amefariki, mke wake amefariki, amebaki dhaifu, mnyonge. Akawaamrisha maswahaba zake wahame kutoka Makka kwenda kuwa wakimbizi katika mji wa Madina.
Ilikuwa ni maamuzi mazito. Mtu anaacha mji wake aliolelewa na kukulia, aliyechumia pesa zake, kuna ndugu zake na familia, leo anakwenda ugenini, anakuwa ni mtu wa kufadhiliwa. Sio jambo jepesi ndugu zangu, lilikuwa jambo zito sana kwa Waislamu. Lakini kwa sababu ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waislamu wakaanza kuhama. Lakini ndani ya waliokuwa wanahama, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua yaliyomo katika nyoyo za watu. Wako watu walihama, walipopewa amri wakaanza kuangalia fursa za kibiashara zilizopo Madina. Tumeamrishwa tuende Madina, kule kuna fursa kweli kweli za biashara. Kwa hiyo msukumo mkubwa wa kuhama ukawa ni business. Waislamu wa nje wanamuona anahama na Waislamu wenzake, amebeba virago vyake, lakini kumbe anahamia business. Yuko mwingine anaitwa Muhajirin Ummu Qais, alihama kwa ajili ya mwanamke. Mwanamke amempenda, yuko Madina, akamwambia mimi siwezi kuja Maka, kama unataka kunioa hamia huku. Ni story ya muda kabla hata amri ya kuhama haijatoka. Sasa ilivyokuja Mtume naye akaamrisha watu wahame, akasema he, si ndo hapa hapa sasa tumeambiwa tuende Madina, na mimi nilikuwa nataka nioe, sharti lilikuwa nihame. Sasa hivi na mimi naungana na Waislamu wenzangu, lakini nakwenda kuoa. Allah anatambua yaliyomo katika moyo wao. Kufanya biashara sio haramu, kwenda kuoa sio haramu, ni mambo mazuri, lakini wameyaingiza sehemu isiyohusika. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha, yule ambaye anahama kwa ajili ya kutafuta maslahi ya kidunia, basi atayapata hayo huko maslahi, lakini sio thawabu za kuhama, hii hawezi kuzipata. Na yule ambaye amehama kwa ajili ya mwanamke anataka kwenda kumwoa, kuhama kwake kutakuwa ni kwa ajili ya ndoa yake, sio kwa ajili ya maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, nia ndio moyo wa ibada zetu, ndio injini ya ibada zetu. Ibada yoyote inayokosa nia na ikhlas, hiyo ni ibada mfu, haiwezi kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, wakati mwingine kutokana na fadhila za nia unaweza ukalipwa kwa ibada ambayo hukuifanya. Nia tu inatosha kulipwa kwa ibada ambayo hukuifanya. Hadithi imepokewa na Abi Kabsha Amr ibn Sa'id al-Anmari, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, innama dunya li arba'ati nafar, dunia ni kwa ajili ya watu wanne, watu aina nne, au kuna watu aina nne wapo duniani. Abdun razaqahu Allahu malan wa ilman, kuna mja ambaye Mwenyezi Mungu amemruzuku uwezo wa mali na elimu. Fahuwa yattaqillah wa yasilu fihi rahima, anamcha Mwenyezi Mungu katika mali yake na elimu yake, anaunganisha undugu wake. Wa ya'lamu Allahu fihi haqqan, na anajua kwamba kuna fungu la Mwenyezi Mungu anatakiwa kulitoa. Fahadha bi afdalil manazil, mtu aina hii ni mtu mwenye daraja bora kuliko mtu yoyote mwingine. Wa abdin razakahu Allahu ilman, mja mwingine wa pili Mwenyezi Mungu amemruzuku elimu. Walam yarzuquhu malan, lakini hakupewa mali. Fahuwa sadiqun niyya, lakini amepewa nia ya ukweli kabisa. Yaqul, anasema lau anna li malan, lau Allah angenijalia na mimi ningepata uwezo wa kifedha, la amiltu biamali fulan, basi na mimi ningekuwa nafanya kama anavyofanya huyu ndugu yangu, anatoa, anasaidia, anafanya hivi, na mimi ningefanya hivyo hivyo. Lakini nia tu hiyo. Fahuwa niyatuhu fa ajruhuma sawa, nia yake aliyoitoa na ujira atakayeupata ni sawa sawa na huyu ambaye Mwenyezi Mungu amempa mali na anaitoa. Je, hana, lakini nia yake angepata, anasema ningefanya kama anavyofanya ndugu yangu. Kwa hiyo kwa nia tu unalipo, tayari umeshafanya yale matendo, nia tu. Wa abdin razaqahu Allahu malan wa lam yarzuqhu ilman, mtu wa tatu, mja Mwenyezi Mungu amemruzuku mali lakini hajamruzuku elimu. Fahuwa yakhbitu fi malihi bighairi ilmin, akawa anaitupa mali yake hovyo hovyo, anaingiza katika mambo hata hayana msingi wowote. La yattaqi fihi rabba, hamchi Mwenyezi Mungu kwa mali hiyo. Wala yasilu fihi rahima, wala haunganishi undugu kwa kutumia mali hiyo. Wala ya'lamu lillahi fihi haqqan, wala haelewi kwamba Mwenyezi Mungu anafungu katika mali ile. Fahadha bi akhbathil manazil, Huyu yupo katika daraja ya hovyo kabisa katika daraja za Uislamu. Wa abdin lam yarzuquhu Allahu malan wala ilman, mtu wa nne ni yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu hakumruzuku mali wala ilman, wala hana elimu yoyote. Fahuwa yaqul, lakini amemruzuku na nia, vile vile nia yake ni ya hovyo kabisa. Fahuwa yaqul lau li malan, mimi ningepewa mali, la amiltu fihi biamali fulan, basi ningeitumia mali hii kama huyu jamaa watatu alivyoitumia hii, ningekuwa nakula bata tu, ni mtu wa mastarehe tu, ni mtu wa hivi na hivi na hivi na hivi. Analipwa madhambi hata kabla hajapewa mali yenyewe. Na hii ndio daraja ya chini kabisa ndugu zangu. Na watu wa aina hii ndugu zangu wako wengi sana. Fuatilia mitandao ya kijamii utaona wasanii wanajiposti, sijui yuko wapi, sijui yuko wapi, kafanya hivi. Utakuta mtu anaandika pale chini, ah, nyinyi bwana mmebarikiwa sana, natamani siku moja niwe kama wewe. Yani anatamani na yeye awe kama huyu jamaa ili afanye hayo, bila kuelewa kwamba ile nia yake tu inamtosha kulipwa madhambi anayoyafanya yule. Ndugu zangu Waislamu, nia na ikhlas sumu yake kubwa kabisa ni ria. Ria ndiyo ambayo inaharibu nia, inaharibu ikhlas ya matendo yetu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaikum indi min almasihi dajjal, je, niwaambieni ninachokiogopa zaidi kwenu nyinyi na waogopea sana kuliko ninavyowaogopea Masihi Dajjal atakavyokuja. Qulna bala ya Rasulullah. Masahaba akasema tuelezee kitu gani hicho ambacho unatuogopea sana. Qal ashirku alkhafi, na waogopea shirki iliyojificha, shirk iliyojificha ambaye hatuioni. An yaquma ar-rajulu yusalli, ni pale anaposimama mmoja wetu sisi akaswali, fayuzayyina salatahu, akaipamba swala yake kwa unyenyekevu na khushu', lima yara min nadhari rajul, kwa sababu anataka watu waliomzunguka waone anavyoswali, waone uchamungu wake. Kwa hiyo anaingia katika swala kwa khushu' na unyenyekevu, lakini makusudio ni watu wanamwangalia waone kwamba huyu bwana ni mcha Mungu sana. Fanya kitu kinachoitwa shirk al-khafi, nayo ni ria, na hii inabatilisha amal ya mja yoyote. Na hii shirki ni miongoni mwa akhtar shirk, ni katika shirki za hatari sana ambazo zinapenya taratibu katika matendo yetu na nafsi zetu, na sheitani anaziingiza kwa lengo la kuporomosha amal ambazo tunazifanya. Kwa ndugu zangu, tujiepushe miongoni mwa tabia, hatutakiwi sana tupende tabia ya kusifiana sana. Tabia ya kusifiana sifiana sana inapelekea katika ria. Mtu mwingine hapendi, lakini mtu anamlazimisha kumsifia sana, mwisho anatengeneza mazoea, akiacha anaathirika, kwa nini sikusifiwa? Hii inapelekea katika ria. Hali kadhalika tusipende kuonyesha ibada zetu hata kwa nia nzuri, usionyeshe. Kuna watu wengine yani nia nzuri tu, unaweza kuwa amefunga siku Alhamisi au Jumatatu, ukamkaribisha maji, chai au kahawa, inni swaim, nimefunga. Kwa nini umelazimishwa useme hivyo? Sihitaji tu, shukran jazila, jazakumullahu khair. Lakini ukishataja nimefunga ni jambo zuri, lakini ndani ya nafsi yako inaonyesha, inaingia aina fulani ya ujubun, kujipenda kwamba wewe hujafunga, wewe mimi nimefunga, wewe hujui sunna, wewe mimi nazijua. Ndani ya nafsi yako kidogo kidogo inaharibu amali nzuri uliyoifanya. Ni bora tu unyamaze kwamba jazakumullahu khair, bila kudanganya. Kwa sababu gani? Ya kujiepusha na shirk iliyojificha. Mmoja katika masahaba katika watu waja wema anaitwa Tamimu Dari, aliulizwa siku moja na mmoja katika wanafunzi, ikhbirna ma salatuka billayl, tuelezee swala zako za usiku. Swali zuri shekhe, tunaomba utuelezee swala zako za usiku, unaswali vipi yani? Faghadiba ghadaban shadidan, yule shekhe alikasirika vibaya sana. Thumma qal, kisha akasema, wallah, naapa kwa Mwenyezi Mungu, la rak'atan usalliha fi jawfi al-layl, rakaa moja ninayoswali usiku wa manane, fi sirrin, ikiwa ni rakaa ya siri, ahabbu ilayya, inapendeza kwangu mimi, min an usalli al-laila kullaha thumma aqussu ala nnas, kuliko nisimame usiku kucha na swali halafu asubuhi niwahadithie watu nimeswali rakaa ngapi, nimeswali hivi na hivi. Rakaa moja ambaye ni asiri ni bora kuliko usiku kucha ambao nitahadithia watu. Hii maana yake nini ndugu zangu Waislamu? Maana yake tutafute ibada za siri. Kuna ibada zingine sio za siri. Huko hapa Aljumaa watu wanakuona, hii ni ibada dhahiria, ikhlasi yako Allah anaifahamu, lakini usitoshoke nayo. Tafuta ibada ambayo hakuna anayoifahamu ibada hiyo isipokuwa ni wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, bas wawili tu, hamna mtu watatu. Kwa nini? Kwa sababu uweke akiba yako, inawezekana zote hizi zikawa zimeingia ria. Hii ndio itakuja kukusaidia siku ya Kiyama. Kama ni sadaka ya siri, hakuna mtu anayejua zaidi yako wewe unayempa, na ikiwezekana hata wewe unayempa sikujue kama ni wewe ndio umempa, sijui utafanyeje. Lakini waja wema walikuwa na njia za kufanya, ikiwezekana, ikishindikana, lakini uwe na ibada ya siri ambayo itakuwa ni bima yako, akiba yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ania wal ikhlas inahitaji kujizoesha. Ni jambo ambalo sheitani analichezea mara kwa mara, na njia nzuri ya kujizoesha ni kwamba kila ukitaka kufanya jambo, hebu fikiria kabla hujalifanya, unalifanya kwa ajili gani? Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini ya pili, jitahidi kadri ya uwezo wako, yale yote ambayo unaweza kuyafanya watu wasiyafahamu kwamba unayafanya, hebu yafanye. Ukiachilia mbali yale ambayo huwezi kuyafanya isipokuwa yataonekana, jitahidi kuyafanya yale ya siri, kwa sababu yale yatakuzoesha na yatakupa raha kwamba unachokifanya hakuna anachokijua isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Sham, akamwambia, ya Rasulullah, rajulun yuridu aljihad fi sabilillah wa huwa yabtaghi ardan min ardi dunya, mtu anataka kushiriki katika jihadi, lakini pamoja na kushiriki katika jihadi vile vile anataka zile ngawira zinapopatikana basi na yeye apewe. Faqala sallallahu alaihi wasallam, la ajra lahu, huyo mtu hana thawabu yoyote atakayoipata, kwa sababu ameshiriki katika jihadi, lakini na lengo jingine alilokuwa nalo, akipata na ngawira naye apate, yani ndio sharti lake. Kwa hiyo Mtume akamwambia hana ujira, na akamsomea hadithi ya Al-Quds ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ana aghna shuraka ani shirk, mimi nimejitosheleza na wanaoshirikisha kuhusiana na shirki. Man amila amalan, yote yule atakayefanya amali yoyote, ashraka fihi ma'i ghairi, akamshirikisha pamoja nami asiyekuwa mimi, taraktuhu wa shirka, nitamuacha pamoja na shirki yake. Ndugu zangu Waislamu, moyo wa ibada ni al-ikhlas, na al-ikhlas inatokana na nia kwa kila tunachokifanya. Kila mmoja miongoni mwetu, kila analolifanya ahakikishe kwamba anahudhurisha nia, ili Allah subhanahu wa ta'ala amwandikie katika daftari lake kile anachokifanya kwamba ni jambo ambalo amenikusudia kutafuta radhi zangu. Kinyume cha hivyo, kusema kweli, itakuwa ni miongoni mwa watu ambao tutakula hasara. Tumefanya mengi, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tutakuta madaftari yetu ni zero. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikri hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.